Aka kasichana kanaitwa Angel, kondakta wa daladala, lakini ni mdogo sana kiumri kwa yeye kufanya kazi ya ukondakta. Hapa kafikisha abiria sehemu husika, lakini ni mzinguaji kinoma. Kama hulimpa hela kubwa, basi usitarajie kabisa chenchi. Kawazingua baadhi ya abiria wakaondoka bila ya kuchukua hela zao pale. Kuna huyu mzee akamganda, hataki kuacha hela yake nyuma. Angel akampanga mzee aondoke asichukue chenji, ila mzee mwenyewe ni kama hazimo kichwani vile. Akamkosa ngumi pale. Angel akamwambia, we mzee unajikuta chizi, niangalie mimi vizuri. Mimi ni chizi zaidi yako. Huyo mzee alikuwa aongei mengi, mzee akanyanyua gongo lilikuwa chini pale, akamkosa nalo Angel tena. Hapo Angel akaona kweli ishakuwa mbaya tena, huyo mtu ni chizi kabisa. Akamuuliza tu anamdai kiasi gani, kisha akampa na zaidi ya mtoke tu. Kuna huyo mjomba ambaye Angel anamuita Oga Sexy, alikuwa anarekebisha gari akatoka baada ya kusikia Angel anapiga kelele. Akamuuliza nini kinaendelea, nani anakusumbua kwenye himaya yetu? Angel akanyosha kidole kwa mzee kule, Oga Sexy akaunga naye. We mzee, humuoni yule ni mtoto? Unataka vita au unajitia wewe chizi? Wenzio tulianza 90 ujue. Mzee akampiga jicho, unasemaje wewe? Akaanza kumfuata muonyeshe uchizi wake vizuri. Angel anajua kesi yake na suluhisho kule, Oga Sexy akampita mwendo akasongo mzee. Ikabidi tu sasa wote wakimbie, maana kambi ishaingiliwa tayari. Haya ndo maisha yao ya kila siku. Swali, kwa nini afanye kazi ya kuwa konda katika umri mdogo kama huu, tena mtoto wa kike? Ipo tu sababu ya yeye kuchukua majukumu ya kiutu uzima. Hii ni recap ya A Guardian Angel. Hakikisha umesubscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Cleymswahili. Huyo Angel anaishi na dada yake anayeitwa Adora. Ni mgonjwa kwa kipindi kirefu sasa, kiasi ameshindwa hata kwenda kazini. Na kiumri Angel ndo mdogo, lakini kimajukumu ni mkubwa sana. Wazazi wao walifariki miaka kadhaa nyuma, na inasemekana kabla ya kufariki kuna mali mzee aliachaga. Yaani kuna nyumba alijenga na pia kuna viwanja vitatu aliviacha. Lakini vipo wapi? Maana wasingeishi kwenye maisha ya tabu kama hivi. Usiwaze, twende taratibu tu. Hapa anajaribu kumsihi huyu ambaye ni dada yake anaitwa Adora azingatie dawa na pia azingatie mambo ya misosi na nini ili aishi kwa matumaini. Pia akasema atahakikisha anamnunulia dawa kila zinapokaribia kuisha. Yaani unasikia dada, nitafanya chochote, nitaenda popote pale kuhakikisha na kupambania dada yangu. Haya bana, leo kama kawaida Angel mzigoni, lakini alikuwa kwenye gari ana mawazo tele na machozi yanamtoka. Akaja huyu ambaye ndiye huwa wanafanya wote kazi, akamuuliza, Angel kaka, shida nini? Mbona unalia? Wewe ni kama binti yangu, kipi kimetokea kwani? Angel akamwambia, hebu angalia maisha yangu, angalia hali nilionayo bro sexy. Huu ni muda ilipaswa niwe shuleni, lakini nipo wapi? Nipo huku nazichanga. Na pia Angel anasema wanateseka sana yeye na dada yake, kama hawakuwahi kuwa na wazazi vile, ila kuna mali ambazo baba yao aliziacha na kuna mtu anazitumia kama za kwake. Na dada yake ni mgonjwa, asipopata dawa atafariki, na hata akipata hizo dawa si za kumtibu moja kwa moja, ni za kutuliza maumivu tu. Matibabu ya kumtibu moja kwa moja ni mpaka afanyiwe sajari, na hiyo sajari inatakiwa naira milioni 6, na wao maisha yao kula kwenyewe kwa manati. Naira milioni 6 wanatoa wapi? Hizo hela hata kwa macho sijawahi kuziona, nimeishia kuzisikia na kuziandika kwenye makaratasi. Itakuwaje sasa? Tumtafute huyo mtu ambaye ameshikilia mali za mzee wako tukamvuruge. Angel akasema dada yake hataki hivyo kabisa, hawezi kubali wafanye hivyo. Ingekuwa anakubali yeye mwenyewe angeshawavuruga kitambo tu, maana anajijua mwenyewe. Ila anachofia ni maisha ya dada yake, maana siku zinaenda, asipopata matibabu anaweza akafa mazima, na kwa umaskini walionao kumudu hizo hela inakuwa ngumu kwao. Alafu kingine ndio kila kitu kinamtizama yani, na umri wake bado ni mdogo sana kufanya hivyo. Oga Sexy akasema yeye atasimama na Angel, atamsaidia ni kama mtoto wake tu, hivyo maumivu yake anayachukulia kama ni ya kwake. Wakawa wanafarijiana pale. Unajua leo hatujafanya kazi Na pia wiki iliyopita uliona nimelipia ada kwa ajili ya watoto wangu, ila chukua hiki kiasi kidogo kitakusaidia sana Angel kaka. Nenda ukanunue dawa kwa ajili ya dada yako na pia kanunue chakula. Oga Sexy alimzingatia sana Angel, hakutaka kumuona analia kabisa. Pili anatambua juhudi zake na akamwambia atafanya njia yoyote ile ili mradi dada yake apate matibabu tu. Basi makumbato pale, kutiana moyo, machozi mengi muda huo. Leo amemuita shangazi yao kama anaweza kuwasaidia kupata mali za baba yao. Yaani mpaka mzee wao anafariki hakuwahi kuwapa taarifa familia yake kama amejenga au anamiliki ardhi. Hili alilijua Adora tu, dada yake na Angel, kwani kipindi hicho hata Angel mwenyewe alikuwa mdogo sana kutambua mambo. Hapo ndo amemsimulia shangazi kuhusu hili. Kwake ni ajabu, kwa miaka yote alikuwa hajui. Adora, Adora o. Anti, amekusikia na amekujibu, au mpaka atumie kipaza sauti jamani? Kwa hiyo baba yenu alikuwa anajenga nyumba na mimi sijui? Ndiyo, na kuna mtu anaishi humo na familia yake.
Adora akamfunika mdomo pale. Yaani kwa miaka 12 yote nilikuwa sijui, leo ndo mnaniambia. Adora akasema mzee alitaka kufanya kama surprise kwa familia. Hehe, eti surprise. Au aliogopa ndugu zake wasimloge. Adora akamfunika tena mdomo pale, maana kila kinachokuja anatamka tu. Anti akasikitika sana tu, kwa nini ndugu yake alikuwa msiri sana asimwambie hata yeye dada yake. Hata hivyo akasema si makosa yake, kwani hawakuwa na maelewano mazuri kwa kipindi hiko, na kabla hawajasuluhishana mzee alifariki. Vipi sasa, mmepanga nini kwa ajili ya hili swala? Hatujapanga lolote. Kama tungekuwa tumepanga tusingekuita hapa kwa ajili ya kikao, si ndio sister? Mama akawauliza, mna ushahidi gani wa hizo mali mnazosema, au mnataka kwenda tu na kuvamia kwa watu? Wakasema wana uhakika kuna dokumenti za umiliki wa mali zipo kwenye ile nyumba na umiliki halali ni wa baba yao mzazi. Anti akawaambia baba yao alikuwa msiri sana, tena mbinafsi. Kama angetoa kopi awape familia, leo angekuwa wanaishi vizuri. Wewe unamuelewa huyu? Anti akaendelea kusema anachoshauri ni kwamba wasahau kuhusu hizo mali, sijui na mjengo, wafanye tu kama hazipogi yani. Yaani tufanye kama hazipo. Lazima tupambanie nyumba ya baba yetu na mali za mzee wetu. Mama akamwambia Angel aache utukutu na hakikisha anamzingatia dada yake chakula na dawa, ili mradi dada yake aishi kwa matumaini. Wewe aliyekuambia simlishi dadangu nani? Eti dada, unakula au hauli humu ndani? Ninakuzingatia kwa kila kitu kuhakikisha unakula. Shangazi alikutana nacho kutoka kwa Angel baada ya kusema eti wasahau mali. Baada ya maongezi mengi akaaga sasa anataka kuondoka. Anti, unajua una watoto hivi eh? Wakikwambia wana njaa huwa unawaacha tu. Tuzingatie basi mambo ya chakula na nini. Anti akasema kwa hapo hana mia, ila akifika huko ataangalia namna ya kuwatumia chochote kitu, maisha yaendelee. Akatoka akiwasihi wasahau kuhusu hizo mali za baba yao, kama hawana ushahidi basi hakuna lolote litakaloendelea. Alivyotoka tu wakamgeuza mada pale, mara oh, tuna wasiwasi huyu si ndugu yetu, anawezaje kutuacha kama hivi na anajua tuna njaa. Leo akiwa ananunua mazaga gengeni akasikia bonge la harufu linanukia. Kuja kuangalia anainukia, sura ikambadilika pale, hasira ikamjaa. Huyu mama ni nani na kwa nini hamwangalii kwa hasira hivyo? Na inaonekana wana ukaribu sana na mama muuza genge hapo. Aliporudi akamuuliza mama Temi, yule ni nani yako? Kwani umekuja kununua bidhaa au umekuja kuuliza watu na waona hapa eti ni kina nani kwangu? Haya bana, mida ya usiku ikifika lazima wazingatie maombi kabla ya kulala pale. Wanaomba Mungu awasaidie siku inayofuatia isiyo ngumu kama iliyopita. Pia wanaamini ipo siku Mungu atawajibia maombi yao, warudi tena kwenye nyumba ya baba yao. Baada ya maombi sasa akawa anamsimulia ya mchana alivyokwenda gengeni, alimuona mke wa Mr. Sika, kamsikia anamtafuta mtu wa kumsaidia kazi za nyumbani, na yeye amepanga atakwenda kufanya hiyo kazi ili akazitafute zile karatasi za umiliki kwenye nyumba ya baba yake. Kumbe yule mama na mumewe ndo wanaishi kwenye nyumba ya baba yake na kina Angel. Adora akamwambia lakini hiyo itakuwa ni hatari sana na itakuwa ni ngumu sana kwake, kwani umri wake bado ni mdogo, hivyo mpaka mke wa Mr. Sika amkubali itakuwa ni ngumu. Angel anasema wakizipata hizo hakimiliki za nyumba na mashamba atauza kiwanja kimoja kati ya vile vitatu, na baada ya hapo akalipia matibabu ya dada yake, na hiyo iliyobakia yeye atafungua biashara yake kubwa, aitwe mtoto mdogo mwenye biashara kubwa. Dada akamwangalia, hizi ndoto tu, akaamua tu kulala pale. Hiyo familia yenyewe ndo hii hapa, wanaishi safi full matawi yani, ila vyote hivi si mali zao, wanaishi kwenye ardhi ya mtu mwingine kabisa. Hapa mama yupo na mwanaye anaitwa Ojinika, na kalikuwa kanalalamika kamekuwa kapweke sana nyumbani, wakiondoka anabaki mpweke, jumba lenyewe kubwa, anazunguka anachoka, anataka mtu wa kukaa naye kubadilishana naye mawazo. Mama akamwambia hilo analishughulikia wala asijali kabisa, so siku so nyingi atakuja mfanyakazi humo ndani na watabadilishana mawazo na nini, ili mradi asiwe mpweke. Asubuhi Adora akawa anamwaga Angel anakwenda kazini. Pia kuna chakula kamwachia jikoni, akiamka atajisaidia mwenyewe. Alipotoka tu naye akatoka akamsubiri mama Temi huku. Alipomuona salamu kisha akamwambia mara ya mwisho alimsikia akiongea na yule mwanamke kuhusu kutaka dada wa kazi, na yeye yupo tayari kufanya hiyo kazi. Wewe ni mdogo sana Angel kwenda kuwa house girl. Dada yako anajua hili? Anajikuna tu kichwa muda huo. Aliporudi home, Adora naye akarudi, akamuuliza mbona mapema? Adora akasema kafukuzwa kazi. Eti nini? Nimefukuzwa kazi? Hebu rudia tena masikio yangu yasikie. Nimefukuzwa kazi. Angel, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Yaani sasa hivi wanajikuta wanaringa wanakutimua kwa sababu unaumwa. Aya, niambie nani aliyekufukuza au nani aliyetoa amri ufukuzwe? Adora akasema ni madam ambaye ndiye bosi wao. Anasema wewe ni mgonjwa. Vipi kuhusu yeye? Akitembea miguu inaachana huko na huku, yeye haumwi. Alafu naenda kwenye ile nyumba ya baba yetu nikatafute zile dokumenti, tuwatimue wale wanaokaa kule kwenye ile nyumba kama ya kwao. Adora akaanguka pale, kumbuka ni mgonjwa na hapo katoka mbali, hivyo kizunguzungu na nini. Hapo wanapoishi kwenyewe ni nyumba ya kupanga na wana miezi 4 sasa kodi hawajalipa. Baba mwenye nyumba akawaambia anawapa wiki 2 tu, kama hawajalipa kodi itabidi waondoke kwenye nyumba yake, hawezi tena kuvumilia ujinga.
Sasa leo ndo ilikuwa kama siku ya interview. Mama Temi kumbe alikuja kukubali bana kumpeleka Angel kwenye ile nyumba. Na ukumbuke hawamjui Angel kabisa. Kwa kipindi hicho anachukua mali za mzee. Angel alikuwa mdogo sana kiumri. Mtu anayemjua ni Adora peke yake. Wametengeneza story kwamba Angel anataka hiyo kazi kwa ajili ya kumsaidia bibi yake na nini pale. Hali yao ni ngumu. Haya bana, interview ilienda poa, kwani siku chache baadaye Angel alitakiwa aingie kazini. Kaagana na dada yake pale, Adora akataka kumpa simu ili wawe wanawasiliana. Lakini Angel siku nyingi tu alikuwa na kasimu kake pembeni. Akatoa huko alipokuwa kakichimbia. Kazi ilikuwa ni hapo kwenye kuagana mzee. Angel anaenda anarudi. Mama Temi akamkokota asije akakosa kazi kule. Walipofika baada ya maelekezo mengi na nini, Mama Temi akaaga anaondoka, ila akamwambia aichunge tabia yake. Si anamjua vizuri kule mtaani huwaga achelewi. Baada ya pale, mama mwenye nyumba akamwita mwanae ampeleke Angel chumbani kwake. Alipofika chumbani akamwambia akitaka chochote kile muda wowote ule, yeye ajihisi huru kumwambia. Hebu angalia nywele zako nzuri sana. Akamwangalia kisha akamuitikia tu mtoto wa bosi pale, kakatoka. Alipotoka akaanza kumuigiza, angalia nywele zako nzuri, kwamba nimekuwa katoto sana anacheza na nywele zangu. Sasa Angel kaja kwenye hii nyumba na si kazi imemleta. Amekuja kutafuta zile dokumenti za akimiliki. Anaamini kabisa zipo humu humu ndani. Jioni muda wa kushindilia vitu tumboni, huyu Mr. Sika ambaye ndiye baba wa familia akauliza huyo dada wa kazi yupo wapi? Mama akamwambia yupo jikoni naye anakula. Ngoja nimuite muone. Angel alipofika pale mzee akamuona. Alipomuona aliogopa sana na akasema anafanana na mtu fulani anayemjua. Huyo binti yao akasema anafanana sana na waigizaji wa Filipino, ndio maana labda baba yake kamfananisha. Lakini Mr. Sika kukumbuka kabisa kuwa huyu ni mtoto wa mtu ambaye alimchukulia mali zake. Basi akamruhusu Angel kuondoka kaendelee kula huko, ila akabaki na maswali, anafanana na nani? Ikifika ni muda wa kulala, anampigia dada yake simu, anaongea mengi huko anamsia zingatie chakula na dawa, na pia kuna dayari yake ambayo amekuwa akiandika. Anahakikisha anaandika kila kitu muhimu ambacho anakutana nacho kwenye hiyo nyumba. Mida ya asubuhi anapiga kazi kweli, hizo meza anazifuta vilivyo. Upande wa kudeki anahakikisha kadeki kila kona ya nyumba. Sasa hizi kazi ni nyingi na ni ngumu kwake ukilinganisha na umri wake. Kwa hiyo kuna muda anachoka, anajikuta kasinzia kwenye ngazi. Ojini kaka akamkuta pale akamwambia, ngoja nikuletee maji. Najua yalipo, ningekuwa na kiu ningeshayafuata tayari.
Najua yalipo, ningekuwa na kiu ningeshayafuata tayari.
Lakini Ojini kaka akamsia apumzike tu, kafanya kazi tangu pamepambazuka, alale kidogo ili mradi kupumzisha mwili wake. Amekuwa akifanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Unajua wewe una bahati sana eh? Tena unatakiwa mshukuru mama yako sana, ana hela ya kuajiri mtu kwa ajili ya kufanya usafi nyumbani kwenu. Siku sio nyingi, kilicho juu kitakuja chini na kilicho chini kitapanda juu. Angel alikuwa anaongea kwa mafumbo, maana anajua hapo ni kwao, na akizipata hizo dokumenti basi wao hawana lao kabisa. Ila Ojini kaka akamsia apumzike, aache kujiumiza mwenyewe. Hivyo hivyo shingo upande Angel akakubali bana. Anakuja kuamka baadaye akauliza, nimelala kwa muda gani? Umelala kwa muda uliostahili kupumzika. Angel akaona amuulize tu huyo Ojini kaa, kwa nini anakuwa mwema sana kwake? Maana akiwaangalia hii familia anawaona wote ni magaidi. Nika akamwambia mama yake alimfunza kumheshimu kila mtu na kuwa na roho ya huruma, ndio maana yupo hivyo. Kweli, ngoja niende kufanya usafi chumbani kwa mama yako. Nika akasema tayari kafanya usafi kwa ajili yake. Alipolala yeye alienda kumsaidia kufanya usafi. Nani kakutuma? Huyu msichana mchawi anataka kunivurugia mipango yangu. Unasemaje eti? Nimesema Mungu akubariki sana binti mzuri. Ila kachukia kinoma, alitaka kwenda kule chumbani ili kusudi atafute zile dokumenti. Muda wa usiku kama kawaida yupo busy anaandika diary, lakini akiangalia hawa watu ni kama hawana baya kabisa. Yani wanakuwa wema sana kwake. Ila akaona ni vile hawamjui tu ndio maana wanakuwa wema. Akajipa moyo lazima azipate hizo dokumenti, haijalishi ni kwa namna gani ile na wala haijalishi ni kwa namna gani watakuwa wema. Muda wa asubuhi jikoni yupo na mtoto wa mwenye nyumba, anakafundisha kukata kabeji pale. Ojini alikuwa mshapu sana kuelewa. Wao, nimekufundisha haya kwa ajili ya kesho yako, hutateseka kabisa. Mimi nije kufanya kazi kama hizi? Never. Nitakuwa na wafanyakazi kama mama yangu. Akamwangalia, ungejua tu hapa si kwenu wewe. Haya bana, mida inaenda, wanazidi kuzoeana na kuwa marafiki zaidi, michezo mingi pamoja, story kama zote. Na pia Ojini kaa anasema alivyokuwa mdogo aliugua sana kwa kipindi kirefu na ilihitajika pesa nyingi sana kwa yeye kufanyiwa matibabu, na kwa kipindi hicho walikuwa hawana maisha bomba kama hivi sasa. Ila baba yake alifanya kazi kwa bidii na akanunua ardhi, mwishoni akatibiwa na wakaanza maisha ya matawi. Angel akipata nafasi anakuja huko kwenye chumba cha wazee, lakini kila akipata chansi Ojini kaa na mganda anashindwa kufanya anachokitaka. Pia weekend anarudi nyumbani kumjulia dada yake hali, anamsimulia wanavyokuwa wema kwake, wanamnunulia nguo, wanampa chakula safi, anaishi maisha mazuri yani. Adora akamwambia ukiacha hayo maisha mazuri unayoyapata, dokumenti za akimiliki umeziona?
Angel akasema bado hajazipata, ila akaingia kwenye kile chumba mara mbili kuzitafuta bila ya kuzipata kabisa, na alitaka kurudi kwa mara ya tatu. Ojini kaka akamfuma na akashindwa kuzitafuta. Ni sawa Angel, ila ukizikosa kabisa rudi nyumbani usije ukaitwa mwizi. Yaani waniite mwizi kwenye nyumba ya baba yangu? Haiwezekani kabisa. Haya bana, akarudi tena kazini. Kasimama anauangalia huo mjengo kwa nje. Moyoni ana hasira, ni lini atarudisha mali za baba yake na ni lini atampeleka dada yake kupata matibabu ya moja kwa moja, maana hali yake inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Wiki chache baadaye anti akarudi tena kumtembelea Adora na amekuja kuwalipia kodi, akawaletea chakula na nini, mazagazaga akawafungashia ya kutosha, lakini akamuuliza ndugu yake yupo wapi. Adora akasema yupo kanisani anaimba kwaya. Anti akashangaa, kweli Angel anaimba kwaya? Akakubali tu, ila akamwambia awe makini sana na ndugu yake, kwani Angel ni msumbufu kichizi, alafu ni mkorofi ile mbaya yani. Haya bana, ile siku ikapita na leo Adora hali yake imebadilika kabisa, hajiwezi. Yupo chini anapiga simu kwa Angel, lakini simu hazipokelewi. Muda huo Angel alikuwa kachoka, kapitiwa na usingizi chini hapo. Mwisho kabisa Adora akazima. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako. Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @MenoSafiTZ. Unasubiri nini sasa? Jioni fulani hivi Adora alipopata nafuu, akaona aje kabisa anapofanya kazi Angel. Kashapatwa na wasiwasi huenda kuna jambo baya limemkuta ndugu yake. Akagonga geti, mlinzi akamzuilia pale. Muda huo Angel naye akatoka, akamkuta dada yake pale. Akamuuliza kafuata nini hapa? Vipi Mr. Sika akimuona atavuruga mipango. Adora akamwambia ameona apokee simu, akahisi labda kuna jambo baya limemkuta, lakini pia anataka warudi nyumbani kama hizo dokumenti hajaziona. Huku ndani nakula vizuri na nakula kwa wakati. Alafu kuhusu kuondoka bado, kesho watasafiri na nitaingia kutafuta chumba baada ya chumba, nitazipata tu. Adora akamwambia apunguze kupayuka, maana hajaswaki kabisa, mdomo unatoa harufu. Ukirudi huko uhakikishe unaswaki. Angel akashangaa, lakini mbona nimeswaki? Akatoa pumzi nje, akasikilizia ipo safi. Nimekwambia funga domo lako.
Sawa.
Haya bana, akiwa anarudi mjengoni akamwona Ujini kaka shika ile diary na kasoma kila kitu kilichoandikwa mle ndani, na ile diary ilikuwa ina siri zote, yani ina full story. Akasema anachotaka kusikia ni anataka kujua hiyo diary imeandikwa mambo ya kweli au ni vipi. Angel akamwambia yote ni kweli, lakini kwa nini hukuniambia? Sisi ni marafiki. Angel akakwapua diary yake pale, lakini baadaye akaamua tu kumpa story nzima kwamba hapa ni kwao na kuna ardhi mbili ambazo baba yake kazishikilia, nazo ni za kwao pia. Ojini alisikitika sana, akasema itabidi amuulize baba yake kwa nini afanye jambo la kikatili kama hivyo. Hivi wewe mzima kichwani kweli? Si nimekuambia baba yako ndo aliiba kutoka kwetu. Haya, ukimwambia hizo document mimi nazipataje? Au unataka kumwambia ili azichome? Wewe unawaza kuhusu wewe tu. Ukishazipata hizo document familia yangu itabaki haina kitu. Nakwambia hii ni nyumba ya baba yangu, hii ni nyumba ya baba yangu, na nyie hamna cha kwenu humu ndani. Muda wa kula Ujini kaka akamuuliza mama yake, Mr. Okeke ni nani? Mama akamwambia alikuwa ni rafiki wa baba yake. Na amejuaje kuhusu Mr. Okeke? Angel akasema ni baba yake. Mama aliogopa kinoma, lakini inaonekana naye hajui lolote lile. Angel akaketi chini na akampa huyu mama stori nzima, nini kilimleta hapo. Yeye hakai na bibi yake, bali anakaa na dada yake ambaye ni mgonjwa kwa kipindi kirefu sasa. Mama akaingia chumbani akapiga simu akamuuliza mumewe zipo wapi hizo dokumenti, zinatafutwa sana na Angel. Mzee kweli alimwelekeza zilipo, zilikuwa chumbani kwa Ojini Kayani. Mama akazifuata kuzisoma, kweli akagundua mzee aliiba hizo mali kutoka kwa Mr. Okeke ambaye ni baba yake na Angel, akazihamisha pale kuzihifadhi sehemu tofauti. Siku inayofuatia mama alikuwa kaondoka na alifunga mlango. Angel alipokwenda kutaka kuingia kuzitafuta, alikuta mlango umepigwa loki mzee. Hakujawahi kupigwa loki kabla, ila sasa hivi kumepigwa loki kwa sababu wamejua anachokitaka. Akamrudia Ojini kana mlalamikia kinoma. Hii ndio ilikuwa sababu hataki kumwambia mtu yoyote. Hii ndio ilikuwa nafasi yake moja ya mwisho, lakini yeye alianza kumuuliza mama yake. Sasa akamfelisha. Ikabidi tu arudi nyumbani maana mipango yao ishakufa. Ana hasira kinoma, akaona ampe na huyu dada yake vidonge vyake, kwani amekuwa mwoga kupambania kile kilicho cha kwao. Dada akasema baada ya Yote, kila mtu atakufa. Kwa hiyo haina haja ya kujiingiza kwenye matatizo. Dada, hebu angalia maisha tulionayo ni magumu sana. Pia angalia ugonjwa wako. Unataka kufa umwache mdogo wako wa kike mdogo akitangatanga mtaani. Vipi ukifika huko mbinguni utawajibu nini baba na mama? Kwamba ulikuwa mwoga kusimamia haki yako na kuniacha mimi peke yangu? Kama huwezi kupigana kwa ajili yangu, pigana kwa ajili yako basi. Simama mara moja kupigania haki yako. Leo mzee katoka huko alipotoka kwenye safari zake, na kitu cha kwanza akaulizia dokumenti ziko wapi. Mama akamuuliza unazitaka za nini? Kwa hiyo kipindi chote umekuwa ukiishi na mimi bila kuniambia ukweli, kumbe mali tulizonazo si za kwetu. Mzee akasema alifanya hivyo kwa ajili ya Ojinika na kwa ajili ya mapenzi yao, na pia alifanya hivyo kwa ajili ya familia yake. Aliona hiyo ardhi imetelekezwa. Mama akasema kwa hiyo kaona uichukue ardhi ya watu, hata haina maana tena, kwani bado kuna watu wanateseka na mali za kwao zipo na sisi ndio tunazitumia. Kumbe Ojinika naye alikuwa anasikiliza kwa mlangoni pale na kasikia yote na kahakikisha baba yake aliiba hizo mali kutoka kwa baba yake na Angel. Akasema anasikitika sana kuwa na wazazi wasiokuwa na ubinadamu. Mida ya kulala, mama na baba wakapangana wanavyojua, wakawa kitu kimoja. Asubuhi inayofuatia hata Ojinika hakuwa na hamu ya kula chochote. Wenyewe wanakula mboga saba tena mara tatu kwa siku. Kule kwa kina Adora ni mara moja, tena chakula chenyewe cha kuunga. Muda huo huo akaingia April, kapandisha maruani ile kinoma yani. Akabadilisha chaneli ya TV, anapunguza na kuongeza sauti pale ili mradi fujo tu. Mama akasimama akamuuliza, una tatizo gani Angel? Hii ni nyumba ya baba yangu. Mimi na dada yangu tunateseka kwa umaskini na nyie mnaishi kwenye nyumba ya baba yangu, mnajiachia kabisa. Angel unafanya nini? Na wewe usiongee na mimi. Nilizani sisi ni marafiki lakini kumbe sivyo. Umeenda kumwambia hayo yote baba yako katili. Mama akamwambia asiongee na mume wake kama hivyo. Aha, nilisahau. Wewe na mume wako wote ni makatili. Sasa kabla Mungu hajachukua pumzi yangu, nitahakikisha mnatoka humu ndani na tunapata haki yetu. Mara kofi. Adora naye akarudisha kofi zito kwa mama pale. Yaani ni bora ampige yeye lakini si ndugu yake Angel. Mzee akaingilia lile swala kati pale baada ya kuona ishakuwa mbaya. Na pia akawaambia hiyo mali haikuwa ya baba yao peke yao, bali walinunua pamoja. Wakamwambia onyesha document basi kuthibitisha hilo. Nadhani naweza kuwapa document. Si kweli, siwezi kuwapa. Adora akamwambia tukutane mahakamani. Ningependa kuona mnajaribu. Kama ingekuwa kweli ni mali za baba yenu, mlipaswa kuwa na document nyinyi na si mimi. Nendeni huko mahakamani na tutajua itakuwaje. Adora akawa anamvuta Angel atoke, kwani aligoma kabisa kutoka, akidai hapo ni kwa baba yake. Dada akamkokota wakatoka pale. Wameshapoteza matumaini kabisa, hawana walichobakiza. Na kule wameshalikoroga yani, hakuna njia tena ya kurudi na kwenda kutafuta zile dokumenti. Huko nyumbani mzee anazitaka dokumenti azihifadhi sehemu salama. Mama akazileta pale, kufungua ndani hakuna dokumenti mzee. Wanakutana na kitabu. Kumbe Ojinika aliziba zile dokumenti na kuzileta kwa Angel. Kashindwa kuvumilia ubaya ambao baba yake amekuwa akiwafanyia kina Angel. Kaona kama ni kesi basi ache iwe kesi tu. Kama mali si za kwao bora arudishe kwa wahusika. Tena kaleta dokumenti zote za ardhi na pia za nyumba. Angel akamkumbatia pale, hakuamini yalotokea. Yani hakuamini dakika za mwisho kapata msaada. Kakarudi nyumbani kakaomba msamaha, ila ndo tayari kashaharibu yani, na wazazi washalikoroga wenyewe. Angel mtu wa kwanza kumtafuta anayemwamini ni yule Oga Sexy, akampa kopi za zile karatasi. Ni kama alishajua kitakachompata vile. Akamwambia endapo chochote kitatokea juu yake, basi maisha ya dada yake anayaacha kwake, amwangalie dada yake na ahakikishe anapata matibabu. Oga Sexy kweli akakubali na akatoa ahadi yake kuwa atakuwa pamoja na dada yake na atamsaidia kwa kila hali. Upande wa huku, baada ya Mr. Sika kuitorosha familia yake, ilikuwa ni muda sasa na yeye anataka kutoroka. Ila pale pale polisi wakaingia wakiongozwa na Oga Sexy, wakamkamata pale. Wakati wanatoka mchizi akarudia nyuma maokoto bana, yeso fala, hiyo faida mzee. Huku barabarani dada anazunguka kumtafuta Angel bila ya kumuona kwa muda mrefu sasa. Kwa upande wa pili barabarani kuna bajaji ikapaki. Akashuka Angel anashangilia kazipata zile karatasi. Wakawa na shangwe muda huo. Lakini wakati anavuka barabara hakuwa anatizama upande wa pili wa barabara. Adora akamwambia Angel, angalia gari upande wa pili. Alishachelewa kwani gari lilimvaa Angel pale pale yani, na akazima hapo hapo. Hii sini inaumiza sana isee. Adora alilia kinoma, watu wakajazana pale wakamchukua kumpeleka hospitali. Huko hospitali dada yupo pembeni tu anasema, usiniache ndugu yangu, ulisema tutapambana pamoja na tutashinda pamoja, siwezi kuishi peke yangu bila wewe. Angel akaanza kuhema kwa tabu pale, manesi na madaktari wakajazana pale, wakamtoa Adora nje kwa nguvu ili wafanye kazi yao.
Baada ya muda daktari alikuja kwa Adora na kumwambia wamejaribu kwa taaluma yao yote na wamepambana kwa kila hali, lakini wameshindwa kuyaokoa maisha ya Angel. Da, baada ya yote aliyoyapambania na kuyapigania na kuyafanikisha, mwisho wake unakuwa kama hivi aisee. Zile taarifa za msiba zilimfikia mpaka Oga Sexy. Hata yeye ni kama alitaka kuchanganyikiwa vile. Anakumbuka Angel alivyokuwa mpambanaji katika umri mdogo na wakati mwingine kugombana hata na abiria kwa ajili ya kuiangalia familia yake tu. Alijitoa sadaka katika umri mdogo sana ili kuhakikisha anampambania dada yake ambaye ndiyo familia yake. Miaka mitatu baadaye maisha ya Adora yamebadilika kabisa. Siku hizi ni maisha ya matawi baada ya kurudisha mali zote za mzee wao, lakini anasema hataweza kuishi kwa amani bila ya Angel. Na pia huwaga wanaishi na Oga Sexy kama familia yao, kwani kwa kile kipindi ambacho Angel alikuwa anapambana, Oga Sexy alikuwa anasimama kama mzazi wao, kwani alikuwa akiwalipia kodi na mambo ya misosi alikuwa anawazingatia. Adora anamalizia kwa kusema, nimekumisi sana ndugu yangu Angel. Tutakutana kwenye maisha mengine baada ya haya. Na huu ndo unakuwa mwisho mwa hii recap ya A Guardian Angel. Hii ni moja kati ya movie kali sana. Kama utataka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Katika haya maisha hakikisha udhulumu chochote cha mtu, kwani haujui kitaathiri kitu gani na kitaathiri nini kwao na kwako pia. Wakati mwingine kunaweza kugharimu maisha ya mtu kabisa. Kama usiposubscribe kwenye chaneli hii tunaweza tusionane tena. So please hakikisha umesubscribe chaneli ya Mswahili TV ili tukutane tena kwenye kazi nyingine kali zaidi. Mimi ni Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.